Story time. Leo bwana, nilikuwa nimeleta wateja wetu huku site kuja kuangalia viwanja. Bwana, nikakutana na mzee mmoja ambaye kitambo sana alikuwa anafanya biashara zake kutokea Temeke, Tandika kule kuja Kigamboni. Unajua alikuwa anafanya nini? Ananiambia alikuwa anafuata nyanya enzi hizo. Anakwambia alikuwa anakuja kuchukua nyanya huku Kigamboni pande za Kimbiji. Kulikuwa kuna nyanya za kutosha ambazo anazibeba kule anazisafirisha mpaka Tandika. The interesting part ni kwamba anakwambia kutoka Kimbiji mpaka kufika Tandika ambapo ndo alikuwa anauzia hizo nyanya zake ilikuwa inachukua siku hizi siku 2. Yes, najua unashangaa. Na mimi pia hivyo nikashangaa, nikamuuliza inakuwaje siku 2 kutoka Kimbiji mpaka Tandika? Unajua alichoniambia? Akaniambia bwana, shida ilikuwa miundombinu. Nikauliza ulikuwa unatumia usafiri gani? Magari ni haya haya, alikuwa anatumia hizi pickup ndo alikuwa anatumia wakati huo, wanafanya usafirishaji wa nyanya na nini. Kwa hiyo alivyotembelea huku leo ameshangaa sana sana sana. Anasema kweli ardhi ni kitu ambacho bwana unaweza ukaona sasa hivi ni mbali, lakini kumbe baadaye pakawa karibu. Leo tumefika naye Kigamboni Buyuni ndani ya lisali moja, lisali moja na nusu tumefika hapa, lakini enzi hizo alikuwa anatumia siku ngapi? 2. Asante kwa kusikiliza stori zetu, na hizo ndo habari za site.